Qur'ani itabadilisha maisha yako. Alipoathirika Mtume wa Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kuomba, akawa ni mwenye kupewa yanayomfurahisha. Si mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, hata masahaba Mwenyezi Mungu, hata masahaba mtume wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ikishuka aya ikiwaathiri na wakiamua kubadilisha maisha yao kwa sababu ya aya moja, na walikuwa wakibadilisha uamuzi waliofikia kwa sababu ya aya moja. Allah jalla fi ula katika qissati Ifk, ilipokuja fitna, aliposingiziwa Ummul Mu'minina Aisha ya kwamba amezini, na uvumi ulipoenea, na katika wale ambao waliokuwa ni wenye kueneza uvumi huo alikuwa ni kijana ajulikana kama Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha radhiyallahu anhu alikuwa ni jamaa yake Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mamake Mistah ndiyo mamake mdogo wa Abu Bakar as-Siddiq. Yeye na Abu Bakar as-Siddiq mama zao ni mandugu. Na Mistah alikuwa hana mbele wala nyuma, alikuwa akiangaliwa na kusimamiwa na Abu Bakar as-Siddiq. Na kwa bahati mbaya alikuwa katika wale ambao walioeneza uvumi juu ya binti yake Aisha mke wa Mtume, alipozuiliwa na kuambiwa kwamba amezini. Mistah akawa amemudhi sana Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam iliposhuka mwelekeo kutoka Mwenyezi Mungu juu ya hii kisa, Allah asema wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah asema, na wasiwe wale ambao wanaofanyia wema jamaa zao katika karaba zao ambao hawana uwezo na wamefanya hijra, wasiwe ni wenye kuwakatia khairi walikuwa wakiwafanyia, waendelee. Waliafu, na wasameheni, waliasfahu, na anzeni upya. Kisha Allah yuauliza katika Qur'an, ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Je, hamupendi Mola wenu awasamehe? Basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Abu Bakar radhiallahu anhu, aya hii ikamwathiri kwa sababu alijua yokusudiwa yeye, na huyu aliyemsaidia na kumfanyia wema ni mtoto wa mamake mdogo. Huyu aliyemfanyia wema amemuudhi, bali alifurahia kusikia kwamba Aisha amezini, ili hali ilikuwa ni uongo, bali alichangia kueneza uvumi huo. Kwa nini amsaidie ili hali amemuudhi namna hii? Lakini Mwenyezi Mungu aliposema ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hamna makosa? Hamngependa niwasamehe na nyinyi makosa yenu? Basi wasameheni. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, bala wallahi inni uhibbu an yaghfira Allahu li, bala bila shaka ningependa Mwenyezi Mungu nami anisamehe. Basi kwa sababu ya aya hii alibadilisha uamuzi wake, akawa ni mwenye kurudi kusamehe, akawa ni mwenye kurudi kumsaidia.